Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa siku ya leo, tunakushukuru kwa zawadi ya fursa. Tunakuomba umtume Roho Mtakatifu atuangazie akili zetu tunapojadili mada hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Wewe Mungu wetu ni Mungu wa kupanga, si Mungu anayetawaliwa na matukio. Ulipanga mtoto wako atakapozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na wakawa na hesabu imbakia miaka kadhaa kuzaliwa. Inaonyesha wewe ni Mungu wetu, Mungu wa kupanga. Utusaidie katika maisha yetu, tuwe watu wa kupanga na kutekeleza mipango. Shughuli yoyote inahitaji kupanga, kazi yoyote inahitaji kupanga. Na siku ya leo tumeipangilia, tumeilalia na kuiamkia. Tunaomba umtume Roho Mtakatifu atuangazie akili zetu na mawazo yetu, awe katika kuongea kwetu na kusikiliza kwetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tusikilize somo linalotuongoza kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 14 mstari wa 28. Luka sura ya 24 ya 14 mstari wa 28. Ni nani kati yenu ambaye kama anataka kujenga atakaa kwanza na kufanya makisio ya gharama, aone kama ana fedha za kutosha kukamilisha ujenzi? Kwa maana ikiwa atajenga msingi alafu ashindwe kuendelea, wote watakaouona watamcheka wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini ameshindwa kumaliza. Neno la Bwana. Naomba tukae, tuketi. Wazo letu ni hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Naomba turudie kwa sauti, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Nyinyi mlioko hapa, kupanga sio shida yenu, ndio maana mmekuja leo hii. Mmepanga hii siku, mmeipangilia. Nilikuwa napita mitaani, nilikuwa naingia kwenye cyber cafe, nikaona gari limeandikwa maneno, kuna bango nyuma ya gari, mtaijua siku yangu leo, mtaijua jana yangu leo, mtaijua jana yangu. Yaani ni gari limeandikwa mtaijua jana yangu leo. Hiyo inaweza ikawa na maana mbili. Mtaijua jana yangu leo ni kwamba kinachoonekana leo kiliandaliwa jana, labda na lile gari alilolinunua ameliandaa. Inaweza ikawa na maana hiyo, mtaijua jana yangu leo. Kwa hiyo leo watu wanajua jana yako, miaka hii, mwaka huu wanajua miaka yako iliyopita, jinsi ulivyojiandaa. Lakini inawezekana ikawa na maana nyingine kwamba mtaijua jana yangu leo, unapofanikiwa watu wanakuchokonoa. Wanasema kama haumjui babu yako, jaribu kugombea cheo chochote, utaambiwa na kosa alilolifanya babu yako. Sasa naposema leo mtaijua jana yangu, inaweza ikamaanisha na hiyo, lakini mimi napenda upande ule kwamba leo inaonyesha mengi ya yaliyopita. Sheikh Rashid aliyezaliwa mwaka 1910, muasisi wa bandari na jiji kubwa hilo la Dubai, aliwahi kuulizwa, unatabirije wakati ujao wa nchi yako? Alisema hivi, babu yake alitumia ngamia, baba yake alitumia ngamia, yeye anatumia Mercedes Benz, Mercedes, lakini mtoto wake anatumia Land Rover.
Na mjukuu wake atatumia Land Rover, lakini kitukuu atatumia tena ngamia. Wakamuuliza kwa nini? Akasema nyakati ngumu huzaa watu wenye ubunifu na wabunifu na wavumilivu na wenye nguvu. Nyakati ngumu. Nao watu wabunifu na wenye nguvu huzaa nyakati rahisi na nyepesi, na nyakati rahisi na nyepesi huzaa watu dhaifu, na watu dhaifu huzaa nyakati ngumu. Akawa ametabiri yajayo. Alitaka kusema maendeleo walioyapiga ni kwa sababu ya nyakati ngumu, ni kwa sababu ya matatizo, ni kwa sababu ya shida, ni kwa sababu ya dhiki. Lakini huenda wajukuu bado wakafurahia furahia hiyo hali njema, lakini vitukuu huenda wakabweteka. Nyakati ngumu zinazaa wabunifu. Mimi nakuomba ukimaliza miaka 5 bila kupata shida yoyote na matatizo, muulize Mungu, hivi siku hizi unipendi? Kwa sababu nyakati ngumu na zenye shida zinazaa watu walio imara. Kuna methali huku Bukoba inasema, nyine njukafa, nyine njukafa, embeba zikuba enkuta. Yaani baba wa nyumba, kichwa cha nyumba anapoaga dunia, na panya wanapanda kuta. Kuna yule aliyetafuta mali akishaaga dunia, anaowaachia hawana uchungu nazo, wengine hawana ubunifu na mali inapotea. Ndizo hizo nyakati ngumu zinazaa watu wenye nguvu na watu wabunifu. Lakini hao hao nyakati ngumu zinaweza au wanazaa nyakati rahisi na nyepesi, baadaye wanazaliwa watu dhaifu na inakuwa shida tena. Aliyekuwa anaendesha Land Rover anarudi kwenye ngamia. Ndivyo Sheikh Rashid alivyotabiri. Na ndipo hapa nasema tunahitaji katika maisha kupanga. Tunahitaji katika maisha kupanga, na hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Siku hizi tunapata tatizo kanisani inapokuja kuchagua jina la mtoto kubatizwa. Unakuta wamekuletea jina tayari, anasema padri, hili ndilo jina lililo kwenye cheti cha kliniki. Alipojifungua mama, walimwambia tupe jina la mtoto, na anatoa jina. Mkiliangalia sisi Wakatoliki tunapenda jina liwe la mtakatifu. Baadaye unaliangalia jina hilo unaona sio la mtakatifu. Kumchagulia jina lingine anasema hapana, hili ndilo liko kwenye kliniki. Mwingine anasema hili ndilo tayari wameandika shule ya msingi. Lakini ingawa methali inasema usikate kanzu kabla mtoto hajazaliwa, kupanga ni kukata kanzu kabla mtoto hajazaliwa. Si wakina mama kuna vitu wanaviandaa ili wajifungue? Si kuna vitu wanaviandaa? Kwa mfano wanaandaa nini? Naomba tutaje haraka haraka wanavyojiandaa kabla ya kujifungua. Wanaandaa vitenge wanaviandaa. Gloves ma baby show inaandaliwa. Baby show inaandaliwa, vitenge vinaandaliwa, kanga zinaandaliwa, lakini nini, hata nguo za mtoto zinaandaliwa. Je, jina linaandaliwa? Jina linasahaulika. Kwa hiyo ni wachache. Kuna wale ambao wameshapiga hatua wanaweza kugundua kwamba aliyemo ni mvulana ama msichana. Kwa hiyo kama hujui, wewe andaa majina mawili. Labda wewe unaitwa Valerius, akizaliwa msichana aitwe Vanessa au Venosa au Vivian.
Unaandaa. Na akizaliwa mvulana aitwe Venant, kama wewe ni V. Sasa hivyo vinatuepusha mahangaiko. Hilo jina ulilolileta shida gani limeshaandikwa na hatupangi kushindwa, tunapanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Na ndiyo inatokea, unaona mtoto ameanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, na unajua akifika darasa la saba ataingia kidato cha kwanza. Inahitaji maandalizi. Je, umepanga? Na nishawahi kuambia wengine, kuna mwanaume ambaye aliona mke wake amepata mimba, lakini yeye apangi chochote. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ujauzito unaongezeka, mwezi wa tano, sita, basi hata tumbo la uzazi linaanza kuonekana, inaanza kuonekana. Inaanza kuonekana tumbo la uzazi. Mwezi wa saba, wa nane, hata kukaa ni tatizo, lazima atazame vizuri atakapoketi. Wa nane, wa tisa anajifungua. Mwanaume anazunguka kwa majirani, anasema jamani, nisaidie kilo moja, mke wangu amezaa ghafla na tumbo lilikuwa linaongezeka. Hakuna cha ghafla. Naomba turudie, hakuna cha ghafla. Turudie, hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Kupanga ni kuvuka daraja kabla hujalifikia. Kupanga ni kumaliza mwaka kabla hujauanza. Kupanga ni kumaliza mwezi kabla hujauanza. Kupanga ni kumaliza wiki kabla hujaianza. Kupanga ni kuchimba kisima kabla ya kuwa na kiu. Kupanga ni kuhesabu mayai kabla ya kutagwa. Kupanga ni kulima mazao ya chakula kabla ya baa la njaa. Kupanga ni kuzuia jambo baya kabla ya kutokea. Na njia nzuri ya kupanga ni kutabiri wakati ujao. Kutabiri wakati ujao. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Na Mungu anawatafuta watu waliojiandaa katika maisha. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa anatafuta mitume alikuta wanaosha nyavu zao. Na ndio maana katika kamusi ya Kiswahili neno kazi linatangulia neno mafanikio. Neno kazi linatangulia neno mafanikio. Ni afadhali hata umalize masaa 5 unanoa shoka, unanoa shoka kuliko anza kukata mti kabla ya kunoa shoka masaa 5. Lazima kujiandaa. Nuhu alipoingia kwenye safina aliandaa safina na mvua ilikuwa inyeshi. Alipoanza kuandaa safina Nuhu, mvua ilikuwa inyeshi. Aliandaa kabla. Maisha yanahitaji maandalizi na kupanga. Kupanga ni kupania, kupanga ni kunuia. Mpango dira ni utaratibu wa kina au mapendekezo yanayoonyesha namna kitu fulani kinavyotarajiwa kufanyika. Na ndiyo maana Mungu alimchagua Daudi. Daudi alikuwa ni mtoto ambaye hapendwi nyumbani. Mrs. akupenda Daudi akae nyumbani kwa sababu ni katoto kalikopatikana kwa njia ambazo si za kawaida. Kwa hiyo kalikuwa kanakaa mbali ili Mrs. asija kakasirika. Na Daudi akawa anafanya mazoezi ya kutupa mawe. Anapotunza kondoo na kufuga anafanya mazoezi ya kutupa mawe. Na Mungu alipotaka mtu wa kupigana na Goliati akamchagua mtu aliyejiandaa. Bahati umwendea aliyejiandaa. Naomba tuseme bahati umwendea aliyejiandaa. Yaani ukifanikiwa watu wengine watasema ni bahati, lakini bahati umwendea yule aliyejiandaa. Na Mungu akamchagua Daudi, yule ambaye alikuwa anaonekana hapendwi katika familia kwa sababu tu alikuwa amejiandaa. Kutojiandaa ni kujiandaa kushindwa. Kuna mtoto walimuuliza, wastani wako mwezi wa 6 ukoje? Akasema, baba, marks zangu ziko below C level.
Sema zina unyevunyevu ziko below sea level, hata kumaanisha ziko below. Akujiandaa. Kuna mwingine mtoto ameingia kwenye mtihani, alikuwa amenunua mtihani mara fulani. Baada ya kuingia kwenye mtihani na kusoma maswali akagonga, akasema samani, sema una swali gani? Sema mtihani sio mwenyewe. Sasa mtihani sio mwenyewe wewe ulitaka namna gani? Ulishauona nini? Hayo ni kwa sababu ameshindwa kujiandaa. Mtoto mwingine baba yake akamuuliza hesabu utapata ngapi? Akasema nitapata 5 kwa 100. Sasa kwa nini 5 isiwe 60 isiwe 90? Akasema mwalimu ametuambia kwamba atakayekuwa na karatasi yenye usafi kabla sijasaisha max 5. Akasema mimi nimeamua kuikusanya ilivyo nisichafue, sijaandika chochote. Alikuwa hajajipanga. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Kupanga ni kumaliza mwaka kabla hujauanza. Unaishusha kesho katika leo. Na kupanga kunahitaji nyuso tatu. Wagiriki walikuwa na muungu wanamuita Janus. Janus alikuwa ni muungu wa wakati. Walichora sanamu yake ina uso mbele na uso nyuma, na ndipo tunapata neno Januari. Januari inatokana na muungu Janus. Januari unatazama ya nyuma, unatazama na ya mbele, unatazama ya nyuma, unatazama ya mbele. Lakini jicho la tatu lazima utazame na ya leo. Jana unazikua sasa makaburi, lakini leo unatazama yaliyoko uso wa dunia. Kesho unatazama yaliyoko mawinguni. Kwa watoto wakati unatembea taratibu, wakati unatembea taratibu. Kwa watoto wakati unatembea taratibu. Kwa vijana, ujana ni moshi, wakati unakimbia. Kwa wazee, wakati unapaa. Kwa watoto, wakati unatembea taratibu, mtoto anapenda kukua. Hata ukimuuliza una miaka mingapi, anaongeza miaka mitatu mingine ili kuonesha kwamba amekua. Yaani anaona wakati hauendi na anataka kukua. Kwa vijana, wakati unakimbia, yani 20, 25, nitaoa tu 30, no, nitaoa 35, 40. Wakati umeenda, wakati umekimbia. Lakini kwa wazee wakati unapaa, unapaa. Yani lazima ana maintain, anataka kurudi nyuma kidogo anataka kurudi nyuma kidogo, lakini wakati umeenda anataka kurudi nyuma. Kuna hata na bwana mmoja alikuwa anatembea na fimbo, aliposikia wanawake wanaongea akaitupa fimbo pembeni akajinyosha. Wasije wakajua amezeeka. Kawaza, vipi babu, babu, mbona utembei na fimbo? Sasa babu wapi? Mimi ningekuwa nimezaa mjukuu kama wewe. Acha utani bwana, babu wapi? Unapozeeka wakati unapaa. Bukoba tuna methali inasema, ebye enjwalia bili mwaishoke, sivyo? Vile unavyovira wakati una mvi, uliviandaa wakati una nywele nyeusi. Lakini mvi nyingine si za umri, nyingine ni za pesa, nyingine ni za busara, nyingine ni za sivyo? Lakini kwa watoto wakati unatembea, kwa vijana wakati unakimbia, kwa wazee wakati unafanya nini? Unapaa, unapaa. Lakini nilivyowahi kuambia, uzee ni namba. Naomba turudie, uzee ni namba. Uzee ni namba. Sasa yule mzee nilikuwa nawaambia, ile fimbo aliiacha pale kusudi aende anatembea aonekane ni kijana. Na mvua, palikuwa na dalili za mvua, pakatokea radi ikampiga.
Akafa ghafla. Alipoenda mbinguni akamuuliza Mungu, mbona umeniita kabla ya siku zangu? Mungu akasema, sikujua kama ni wewe. Yaani mimi nimeona ni kijana tu. Sasa umebadilika. Hatupangi kushindwa, tunashindwa kupanga. Kupanga ni kumaliza mwaka kabla hujauanza. Usianze mwaka ambao hujaumaliza kwenye karatasi. Usianze mwezi ambao hujaumaliza kwenye karatasi. Usianze siku ambayo hujaimaliza kwenye karatasi. Kesho ni ya watu wanaojiandalia kesho. Tunaishi chini ya mbingu ile ile, lakini tuna mitazamo tofauti. Mtu asiyepanga ya mbeleni atakuta matatizo mlangoni. Mtu asiyepanga ya mbeleni atakuta matatizo mlangoni. Kwa sababu hao watoto wako usipowasaidia katika maisha kujijenga, kuwekea msingi, utasomesha wajukuu na vitukuu. Ulimsaidia mtoto wako, utakuta na wajukuu wanakuja kukuomba msaada, ambapo unategemea hawa watoto wangesaidia watoto wao, lakini unakuta wajukuu hawana karo. Unatoa karo. Matatizo unayakuta mlangoni. Kwa hiyo lazima kujiandalia ya kesho, lazima kupanga. Anzia wengine wanapoishia. Namna ya kupanga, anzia wengine wanapoishia. Michael Jackson alikuwa anatembea mitaani, akakuta watoto wa mitaani wanacheza mchezo ngoma, mziki wanaoitwa back slide. Sijui vijana mnaofahamu back slide. Yaani wanacheza wanarudi kinyume nyume. Mimi sio mchezaji mzuri. Wanacheza wanarudi kinyume. Michael Jackson akachukua huo mziki akauboresha, akauita ni mziki wa mwendo wa mwezini, moonwalk, moonwalk. Sijui unaufahamu. Anaona wewe mguu umeumia, ungetuchezea kidogo. Akauboresha, akautoa mitaani, akauweka jukwaani, ikatoka kitu kimeenda shule. Lakini watoto waliishia hapo, ni mchezo wa mitaani. Yeye akauchukua, akaufanyia marekebisho, akapaa nao jukwaani, wakamshangilia Michael Jackson amekuja na kitu kipya. Anzia wengine wanapoishia. Nina rafiki yangu Kenya anaitwa Bwana Patrick Mwai. Baba yake alikuwa ni fundi seremala, na yeye akaenda shule za ufundi akajifunza ufundi seremala, lakini akatafuta mashini na hizi simu wengine wameanzia wengine walipoishia. Yaani zamani hatukuwa na simu za laini mbili Lakini jamaa akaja na wazo, kwani tusiwe na laini mbili tuwe na moja? Hii ni teaching aid. Akaja Mnigeria mmoja akatoa wazo Tekno, kwa nini siweke lines mbili? Akaliuza huko China. Sasa tuna simu zenye laini mbili, lakini wengine wakasema kwa nini laini mbili? Kwa nini laini moja isipige mitandao mingine mwingine? Yani simu imeishaundwa, sasa wengine wanaanzia wengine walipoishia. Anzia wengine walipo ngoja ukaa naye. Anzia wengine walipoishia. Hiyo ni namna nyingine ya kupanga. Wayahudi wanapojenga nyumba, kuna sehemu hawaimalizi kabisa, kuonesha kwamba maisha ni unfinished business. Sasa inabidi wengine walipoishia, wengine waendeleze hapo hapo. Tuna mifano mingi ya watu mbalimbali Ambao waliishia wengine walipo, ambao walianzia wengine walipoishia. Charles Babbage alikuwa ni Mwingereza, mwana mahesabu, injinia na mwanafalsafa. Aligundua injini ya uchambuzi mwaka 1887. Injini ilikuwa ni kitengo cha kujumulisha, udhibiti wa mtiririko na kumbukumbu iliyounganishwa. Ikawa ametengeneza kitu kama kompyuta kinamaliza chumba kizima. Steve Jobs akaleta mapinduzi katika kompyuta ndogo, akauisha picha, picha zikawa na uhai na kuweka mziki kwenye kompyuta. Kilichobaki ni historia. Mnaifahamu ni kampuni ya Apple aliyeanzisha Steve Jobs, na baadaye wakamfukuza kwenye kampuni aliyoianzisha. Kwenda kule akafanya ugunduzi wa ajabu, ikabidi kampuni imchukue tena. Lakini unakuta na yeye alianzia wengine walipoishia. Aliyegundua sindano, wale mafundi cherehani wengine badala ya tundu kuwa juu wanaliweka chini. Unaanzia wengine walipoishia. Kwa hiyo katika maofisi, katika familia, anzia baba yake alipoishia. Nilikwambia yule rafiki yangu Patrick, nilikuwa naelezea rafiki yangu Patrick alikuwa ni fundi seremala, Patrick Mwai. Yeye akaenda katika shule ya ufundi akajifunza ufundi seremala, lakini akapiga hatua baba yake alipoishia, akanunua mashini, akutumia tena zile randa, akatumia mashini kuranda mbao, akaanza kutengeneza viboksi vya kubebea maua kwenda Ulaya. Ninapozungumza anaajiri watu zaidi ya 800. Yaani akapyaisha kazi ya baba. Pengine watoto wengine wanawashangaza, baba anakuwa ana duka labda vifaa vya ujenzi. Mtoto anatoka shule yuko meza form 4, labda anakuja likizo, yuko form 3 anakuja likizo, hawezi kwenda kumsaidia baba kuuza vitu. Unakuta mama ni mkulima, analima bustani, anauza mboga. Mtoto akija likizo hataki kushika udongo, mpaka kukutana na udongo atakapowekwa kaburini. Nina mfano wa baba mmoja, sitaki kumtaja jina, hapa Bukoba. Yeye anafanya kazi sokoni, anauza maharagwe, anauza unga, anauza nini. Baba Mkristo mzuri sana. Wakati mmoja nilimkuta kijana wake anamsaidia, yuko likizo, ni mwalimu mkuu wa shule, anamsaidia baba kuuza vitu. Nikakutana naye kijana mmoja, kijana wake anasoma seminari, anasoma kuwa padri, yuko likizo, anamsaidia baba yake kuuza. Nikakutana na mseminari mmoja pale Kagondo, yuko likizo, mama yake amelima njugu, na yule ni kijana wa kiume. Nikakuta anatengeneza njugu za mama shambani kule, kijana yani anamsaidia mama kutengeneza njugu, kwa sababu hizo njugu ndo kunapatikana school fees. Lakini watoto wengine anafikiri mzazi ni mfadhili, anamwogopa mwalimu kuliko mzazi. Mzazi anaona kama ni mfadhili ataleta tu, lakini aweza akashiriki hivyo. Washirikishe watoto wenu, hata msipokuwa na nguvu, waendeleze hizo kazi zenu pale mlipoishia, waanzie hapo.